Katika swala zima ambalo mambo yetu haya ninayokuambia bwana, yani wewe acha tu, watu wanatukaba, watu wanatukaba, watu wanatukaba kweli kweli.
Huko na kaba.
Acha tu vya Mungu, watu wabaya sasa hivi
Ulishawahi kukabwa nini?
nimekabwa siku moja tu.
Sasa mbona tutisha?
Wewe acha tu, wewe acha tu.
Lakini mida hii hamna wakabaji.
Sasa nakwambia wewe acha tu,
Ulishawahi kukabwa nini?
tumuombe Mungu tu.
Ulishawahi kukabwa nini?
Ndio nasema tumuombe Mungu.
Sasa mbona mtisha?
Ah! Yaani hatari bwana.
Mafuta wewe umeishiwa mafuta. Wese limeisha wese. Subiri basi kwanza.
Habari sasa hivi.
Sasa hivi kamuuliza Juma Jogoo.
Maana nimechoka mau.
Kwa hapo ulipo na bonge la mchoko.
Hapa hatari, maana nipa pikipiki tangu jana usiku.
Aise?
Nimetoka nalo Mkuranga huko kwa sababu sijui kuendesha pikipiki, nikamwona nilikokoto toka Mkuranga mpaka hapa, nina uchovu.
Hem, ngoja kwanza. Ili pikipiki linaonekana halina wese, kwa nini umelikokota?
Hapana, ili mafuta linalo saa zima, ila sababu sijui kuendesha pikipiki sijui. Kwa hiyo inabidi nilikokote nifikishe sehemu salama ndani huko kama kawaida.
Umetoka nalo wapi?
Ili Mkuranga hii.
Wewe kweli una kilanga kama umelitoa Mkuranga hilo. Sasa sikiza nikwambie kitu. Geti la huku aga lifunguliwi. Ili hapa mpaka akijaga nani kipindi alivyokuwa anakuja kina Pepe Kalle ndio nilikuwa nalifungua hili. Lakini mapikipiki yote yanapitia hapa.
Mimi nimeshazoea mau kila siku huku, mimi nishazoea huku masaa kupisha huku mimi sitaki. Yaani mimi nishazoea kila nikipiga dilili hapa au nikipewa mzigo mimi naingizia huku naingia ndani fresh.
Usiishi kwa mazoea. Sawa? Mimi hapa usinione ninavyokuambia hivyo kwamba mimi hizi shughuli za mapikipiki sizijui. Nishapiga sana hizi shughuli, nimeshalikwa nchi kibao kupiga hizi shughuli. Nilikuwepo Dubai. Niliitwa kwa ajili ya kuendesha pikipiki kulihamisha kutoka Dubai kulipeleka Somalia, Somalia Brazil, Brazil Canada, Ethiopia, Mississippi, nikazamia kwenye ile bwawa la Atlantiki. Atlantiki nikaogelea chini chini nikatokea Australia. Australia ndo nikatokea pale Zanzibar, nikaambiwa nenda kauza urojo da, nenda kauza urojo da. Nikaja da nimeona shu za urojo hazina dili, nimeingia huko.
Sasa wewe umeenda nchi za nje kweli, umeona bwana, miaka yote umezunguka huku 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 na huku. Leo unalinda geti manake nini sasa? Kumbe wewe ulikuwa na hela nzuri. Kwa ukauza rojo ukaona ufai, kwa kuja kulinda geti hapa.
Ndio hivyo.
Basi linda geti, fungua geti upande wa pili, mambo mimi nimeuzoea kila siku, niingize pikipiki langu ili niingize zangu ndani.
Sasa hivi wapi ingiza wewe tu, ila baadaye wakati wa kutoa nipigie.
Kwanza napenda kuwapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya.
Sio na shaka mkuu.
Kama nilivyosema kwamba vijana wangu nawaamini. Nashukuru sana kwa sababu mzigo tayari nimeshauona uko store.
Lakini nawaahidi kuwazawadia shilingi 50,000 50,000 kila mmoja.
Unajua mzee wangu, katika mauaji ni kazi ngumu sana. Chukulia kazi ya masiara kabisa. 50,000 ni ndogo sana kwa malipo.
Mimi naomba mkubaliane nayo kwa sababu shilingi 50,000 mkuiokota bure na shilingi 50,000 mmefanyia kazi. Sawa, mimi naomba mkubaliane nao. Isipokuwa tu kuna dili lingine zito ambalo linakuja, dili kubwa. Tayari nina oda ya bajaji hizi za kisasa ya 50 pamoja na bodaboda 50 ndani ya mwezi huu.
Boda boda
Na bajaji
Wanataka bajaji na bodaboda.
50 50.
Mimi naomba nisimamie show bodaboda 50.
Wewe unasimamia bodaboda 50, wewe utasimamia bajaji.
Mimi nitasimamia bajaji 50. Unajua mimi katika kuchinja, yani nachinja kaa kuku.
Sawa.
Nashukuru sana.
Nadhani tumemalizana.
Tumemalizana.
Kwa hiyo kuanzia leo milango iko wazi. Tutakapofanikiwa lete, tutakapofanikiwa lete, ili zitimu. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa kabisa.
Asante.
Si wacha tuendelee na kazi.
Mimi nashukuru.
Ah, asante.
Nao. Haya, mimi nikajipongeze.
Sasa.
Kwa hiyo nategemea kuanzia leo kila wakati tunasikia tu mzigo umeingia.
Usiwe na wasiwasi mkuu.
Mzigo umeingia. Kuwa usioni ajabu.
Mimi nitaleta bajaji, usikoke katika kitengo cha pikipiki boda boda.
Yeye kwa bodaboda, wewe kwa bajaji.
Bajaji mimi nachinja kama kuku naleta.
Tena ni hizi new model. Sio bajaji tu, new model ambayo haitumii sana mafuta. Sawa?
Mimi mweupe lakini roho yangu nyeusi.
Basi wewe nenda. Nenda.
Kuna tatizo.
Kuna utajiri nchini mtu asikuwa na dhuluma. Ndio maana ngine anaitwa mafisadi. Huwezi kutajirika kama ukuwa dhuluma ati bwana. Huwezi kutajirika kama ukuwa na roho mbaya. Tajirika tu Mungu, Mungu yala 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 utatajirika bwana. Huu ndio utajiri sasa hivi. Kuna utajiri sasa hivi uuze bamia, sijui uuze nyanya chungu na utajiriki. Kuna utajiri namna hiyo. Ukipata nafasi nzuri, tiba. Kama ikiwezekana kuwa ua tu. Bafu.
Ila mani kiboko. Mani kiboko, achana na mani wewe.
Ila mimi unaona yule mshikaji alikuwa anasumbua sumbua pale kati.
Ngoja bana bwana, tuachane na habari hizo. Mimi sijajia mambo hayo bwana. Mimi na matatizo. Shemeji yako nadhani unamjua sasa hivi hali yake. Shemeji yako kama unavyojua yule bwana anakuja tuseme ana mimba changa wenyewe anavyoita. Na unajua kabisa mtu mwenye mimba kama vile inavyomjia vibaya kila kati, kila ninachokifanya mimi kwake yeye ni tatizo. Umeshanielewa sijui? Kwa hiyo mimi ndo maana nimekuja, nilichofikiria yule mwanamke kama unavyonijua mimi ni gaidi, naweza nikamfanya kitu kibaya yule, mimi nikampiga au nikamuumiza.
Kwa hiyo ni Ringo sasa hivi ushamchoka mkeo.
Sizungumzii kumchoka, vitu anavyonifanyia mimi, kila ninachofanya mimi ni kosa, mara nitukane, mara anifanye hivi, mimi nimechoka. Mimi nitakuja nimpige yule nipate lawama mimi kwa yule mtoto wa watu. Nilichoamua ni kumchukua, kubeba mizigo yake, kumtimua pale nyumbani.
Yeye anajua kwamba anataka kumrudisha kwako.
Yeye hajui, si mimi mwenyewe ndio ninavyompelekesha.
Sasa labda mimi nimekuja. Unajua yule mwenzio anaonekana mjanja mjanja. Unaelewa? Sasa kama anaonekana mjanja mjanja, mimi nimekuja nataka safari hii msituni tuongozane wote. Unaelewa?
Kwa mkuu umegundua kama yule jamani mjanja mjanja sana.
Mimi nimemgundua mjanja mjanja, unaona? Ndio maana mimi nikaitwa Ibilisi, jitu la motoni. Mimi nafahamu kwamba yule bwana anaongopa.
Unajua mkuu, kama umejua yule jamani mzulumati ni kitu kizuri sana. Kwa sababu wakati mwingine kuna matukio huwa yanatokeaga. Sasa yale matukio wakati yanatokea, mimi naweza nikaua watu 10, au sio? Alafu taarifa zikaja kufikia kwako wewe, akajifanyia nimeua watu 6, mimi nimeua watu 4, lakini kumbe wale watu 10 wote nimewaua mimi. Kwa hiyo masuala ya kudhulumia watu wangu niliwaua sitaki.
Sasa kwa nini kudhulumu watu wako?
Anadhulumu watu wangu. Kama nikiua 20 wa kwangu, kama nimeua 10 wa kwangu peke yangu.
Hata kwa Mungu huko atakudhulumu vile vile.
Ndio atajua yeye mwenyewe.
Sasa tunaingia wote. Unajua hii oda ni kubwa bwana. Nasikia Lado. Hii oda ni kubwa. Kwa hiyo nataka na mimi niingie mimi mwenyewe msituni. Alafu inaonekana mwepesi yule kibanwa tu na mimi anaweza katoa siri.
Chumba tu yule. Alafu ulisema kama bei gani bei gani?
Wewe ukifanikisha ile zoezi mimi nitakupa 300,000.
Ah, si ulisema milioni 5?
Nilipitiwa kidogo lakini milioni 3. Nyingi sana hizo.
Milioni 3. Ah, pale ulisema milioni 3.
Milioni 3.
Nyingi hizo. Hizo nyingi, kila milioni 1 mtu mmoja. Oya mwanangu.
Ndio.
Umenipigia simu alafu mimi sikujui wala nini eh.
Bila shaka ni Lado.
Ndio.
Mimi naitwa Shosho Louza. Ninatoka katika kampuni ya usambazaji wa bodaboda na bajaji. Kuwa na amani, usiogope kwamba nimekutafuta siku nyingi sana, nimesikia jina lako, shasoma. Je, nafahamiana vipi na Jengua?
Jengua bosi wangu.
Jengua bosi wako kivipi? Yaani Jengua leo bosi wako wewe? Yaani Jengua ni kaniangusha mimi chini, kajiweka yeye juu. Kajifanya yeye ndo bosi wako wewe. Kwanza hiyo kazi unayompa mimi, nyie anawalipa shilingi ngapi?
Sije ngoa tupa hela ya kutosha. Kila mtu mmoja shilingi 50,000.
50,000? Mama mia. 50,000 wewe unatoa uhai wako. Unaenda unajitoa mwanga, unaenda kumchinja mtu kwa sababu 50,000. Inaleta maana kweli?
Mwanangu, ambie kitu kimoja.
Niambie.
Shilingi 50,000 kubwa sana kwa sababu hata kazi yenyewe tunapofanyia tunafanyia polini, tukiua tunaua polini, hakuna kesi wala nini, tukiua tunamsikia huko huko, tunamfikia na miti kama tembo nini, yani barida. Lakini ingekuwa huku Swahilini ndio ingekuwa shida. Kule yani fresh unaua mtu mkimbizi wala kuna yoyo yoyote yani. Yaani zile oya oya hamna.
Jengua mimi namlipa milioni 1 mpaka 500,000 mpaka milioni 1 mpaka milioni 3. Shansoma.
Kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja leo yeye anakuja kuwapa nyinyi 50,000 50,000. Je, usafiri mnafanyaje? Hapa sasa leo hii na kuna kazi mpya hii, bajaji 50 na bodaboda 50, alafu analeta mazingira kama hayo. Sasa nakupeni kazi. Nataka mfanye mfanyavyo, mlete kichwa cha Jengua hapa. Shansoma. Hicho kichwa cha Jengua kikija hapa mzee, na milioni 3.5, 500,000 500,000 tutoa mbwa wako. Sawa?
Jambo rahisi sana yani, haina noma kubwa.
Mambo ya kumbola mbola sitaki. Fanya ufanyavyo na hizo bajaji 50 nazitaka. Boda boda 50 nazitaka. Tumemaliza mchezo?
Sawa sawa, haina shida.
Tumemaliza mchezo. Haya, usinisumbue. Nakupa hata advance kidogo kanywe soda. Jiangalie.
Kwa hiyo ndo nini?
Hiyo inaitwa hela za Marekani au US dollar au US bucks. Shansoma, usiniulize maswali mengi.
Kwa hiyo mwanangu, hizi zenda za kwenda kuchange.
Sasa unafikiri utatumia vipi?
Da. Mimi mwanangu siendage airport bwana. Wewe kama vipi shika.
Tumemaliza mchezo. Take care.
Roja Mganda.
Baba,
Hela zenu mmepata.
tumepata lakini sio yote.
Kila mmoja anatakiwa apate shilingi 50,000 50. Umepata 50,000?
Tumepata 50,000 lakini sio nyingi, haitoshi. Wewe mwenyewe unajua ugumu wa kazi tuliofanya kule ndugu yangu.
Sasa ndio kazi ni kubwa sana ila ndogo, lakini nitajitahidi kuongea na mzee Jengua ili mshahara uongezeke.
Sawa, kwa kuwa mmeamua wenyewe wenyewe sio mbaya, lakini wenyewe unajua kazi kule tumefanyaje, unajua.
Sasa kutokana na hayo yote kuna dili nyingine.
Okay.
Bosi ametoa oda kwamba natakiwa zipatikane bajaji 50 na bodaboda 50.
Du. Bajaji 50
Bodaboda 50.
bonge ya dini. Bosi ni wewe mzee Jengua?
Huyo huyo mzee Jengua.
Unajua mzee kavu.
Ndio kavu, lakini anapokupatia shilingi 50,000 wewe ukikaa nyumbani hiyo 50,000 sana sana labda upige debe au uokote siso makopo, na isitoshe usifike hiyo shilingi 50,000. Sawa.
Unajua ile kazi tunafanya ngumu ndugu yangu, ngumu sana. Kaa ukielewa. Sasa tunaua watu alafu unakuja unapewa shilingi 50,000. Mshahara asante. Itakuwa ngumu, watu tunawavunja moyo namna hiyo ndugu yangu.
Mimi nitaongea naye mzee. Mshahara uongezeke, haina shida.
Hilo ni jambo lolote sawa.
Ila kipindi hiki kifupi misiba itaongezeka sana.
Okay.
Kwa sababu uuaji wake utabadilika tofauti na ule mara ya kwanza. Sasa hivi unachukua dijiti unamtoboa mtu hapa, litatokea huko.
Haina shida.
Tunamkata pua na masikio, tuone binadamu anakuaje kati ana pua na masikio.
Sawa, haina shida, mradi tu pesa iwepo ubaoni, sisi tunapiga kazi.
Sasa
Hiyo hata usijali.
nimekupa taarifa hii Roja Mganda, ongea na wenzako.
Sawa sawa.
Kwa sababu kazi ni kubwa. Nataka tufanye ndani ya miezi miwili, lakini nataka vijana wengi kidogo tufanye kazi ndani ya wiki mbili. Alright?
Sio mbaya, haina shida, ila tu pesa iwepo, vijana tutafanya kazi. Tukiwatia moyo vijana tutafanya kazi, hamna shida. Vitu vidogo tu hivyo. Ila msisitize mzee.
Waambie wenzako jioni nitakutafuta nipate ratiba.
Amecho.
Na kesho jioni tilipu inaanza.
Haina.
Wewe Lado anazingua.
Mwanani sikia ndugu yangu. Sawa tunamtambua na Ado mkorofi na kila mtu anakumiliki naye mpaka, lakini mwanangu unapoongea hivyo sio kesi babu. Umeona bwana, mbona mtu pisi tu Ado mwanangu? Wewe vumilia upige kazi.
Hivi unajua tumefanya kazi ngapi?
Kazi nyingi tu bwana.
Wewe fikiri nimetoka Kolomeza watu ngapi?
Wengi tu ndugu yangu.
Nimekata manyonyo kina mama mangapi? Eh?
Mengi.
Wengi tu lakini vumilia, au sinakujua.
50,000 mwanangu, mimi naishi kwa shilingi 50,000 mimi. Sawa. Sawa. Mimi kabakaba sana mtaani, nikaona nikapata dila maana na kuwa ambao unajua na watu mtu ukipiga kazi ya kuwa mwanangu hela yako nzuri, alafu unakuja kupewa 50 50 kitu gani mwana?
Sasa wewe mwanangu 50,000 ndogo.
Mimi Ronaldo kwa mimi naona bwege tu. Sawa, isha nyingi sana.
Eh?
Hapo unakosea.
Shaua sana, sawa. Mimi kwangu namuona bwege tu. Nyewe mnajua mna respect, lakini Ronaldo hana lolote, hana chochote. Sawa, yule anaanza kwa mtaani mwanangu ajui hata shule haijui yule. Mimi niko chekechea mwanangu anazurura.
Koja soma Ado.
Niko la 4 anazurura, niko form 4 anazurura. Sawa? Hizi yote maisha tu. Kunipa kazi yake au kunipa shilingi 50,000. Sio mchezo kucheki damu ya mtu bila sababu za msingi. Mimi bado mimi bwege tu.
Kamanda wetu
Yule hana lolote, kamanda kwenu.
Kwa umedinda kwa Lado.
Nimedinda.
Ah, mimi siongee kitu. Kwa na uvumilivu ndugu yangu, usifanye ukae hapo sasa. 50,000 inatosha yote duniani. Yaani mtaani hakuna, yaani uko mtaani tu ujao kaka.
Nishakwambia hivi. Sawa? Mimi siwezi kufanya kazi isiyokuwa na msingi. Sawa? Siwezi kulea watoto wa kambo bila kujua babao alikuwa nani. La, sina mpango huo. Sawa? Oya. Mwenza wewe.
Ah.
Roja mwenza wewe.
Ah, hapana.
Sawa, hamjanizanyie. Niacheni kama nilivyo.
Wewe mwanangu, unaona mimi ndugu yangu mwanangu pia kwenye kazi mdogo wangu. Unaona? Lakini mwanangu kuwa na uvumilivu. Pia haya maisha ndugu yangu. Unaona? Kuwa na msingi wewe kuwa na uvumilivu ni fresh 50,000 mzee, lakini mtaani hakuna issue. Unaona? Pia wangapi ndio washakamia meli huko ndugu yangu washaondoka moja kwa moja, hajaniona tena.
Sikia nikwambie.
Kwa kuwa mvumilivu baba, tunapiga maisha, mwisho tunapiga pikipiki mbili, pikipiki tatu, nne, mwisho tunapata 200,000, 300, 400, fresh maisha tunayasogeza ndugu yangu.
Tunafanya hiyo kazi, si ndio? Sio katalieni unanifuata mpaka huku, mpaka mahomu. Yaani unanifuata. Mimi naona kama unanizingua zaidi. Umeelewa? Wewe mpaka sasa umeua watu wangapi?
Mimi wa 15 tu yani wanatosha kabisa.
Mimi nimeua 35.
Eh?
Uone kama mimi na roho ngumu. Eh? Alafu nachoelekea mimi nataka kukisanua. Yaani wewe unanifuata zaidi kunipembeza, mimi nakisanua, naanza na kwa walinzi wa security ya. Najua nikifika kwa security tu nenda kwa migambo. Na migambo akifika tu maafande makopo kopo watazipata. Zinaenda mpaka sento. Na zikifika sento zitafika makao makuu. Kimenuka. Kwa maana kama anazidi kunifuatilia mimi, mwisho wa siku hapa nakusanua.
Basi poa mwanangu, mimi nakuachia mwenyewe kama umeamua umeamua maliza. Sio tutaona hata baadaye.
Fresh.
Poa.
Ama no. Mtulia ndani. Ulikuwa unapika nini kwanza?
Mume wangu, nimesikia yote ambayo mlikuwa mnaongea.
Wewe umesikia nini?
Kumbe ndo maana nilikuwa najiuliza, huyu mume wangu mbona macho yake mekundu hivi?
Wewe hujui? Mimi nikiamka asubuhi tu. Lazima nikiamka nipikiche pikiche macho. Hayo macho yamekundu. Mtu yoyote akiamka asubuhi akipikicha macho anasema mekundu.
Nimewasikia yote. Afu mnajisifu. Mimi nimeua 15, mimi nimeua sijui ngapi. Jiita muuaji. Au yule mwenzako anajiita muuaji. Na huyo nani tutamuhitaji?
Lado. Sasa wewe kama unamjua Lado na mimi ninavyomjua mimi na mke wangu kweli mimi muuaji. Muuaji. Narudi kwenye ukweli. Mimi muuaji. Mimi na miaka mingapi?
Mimi
4. Umebeba mimba ngapi?
4.
Umetoa ngapi?
Nakushona utoe nani? Mimi. Sasa unajua kama mimi muuaji nimeua watu ambao sijaona. Mimi muuaji, ndio maana nimemrudia Mwenyezi Mungu nikasema Yesu niokoe. Mungu wangu niokoe. Sitaki finish. Wazungu finish. Mwisho, mwisho kabisa. Nimalize hili swala. Sasa mimi nataka mpaka niwachomee washikaji na wenyewe mimi sipendi wanachokifanya. Tulikuwa 35. Tumebaki 14 na 500, 14 kamili na 14.
Kwa wengine
Kwa sababu Lado mwenyewe akiona unazingua.
Baba.
Kusha.
Mganda.
Baba,
Umewapa taarifa vijana wako?
taarifa nimewapa. Lakini mambo sio mazuri sana kama nilivyokuambia jana.
Kivipi?
Sana yale yale mambo ya maslahi. Kazi imekuwa ngumu, watu hawakubali. Megelo tumeenda sawa, ila mwanawane kakataa kazi imekuwa kabisa.
Mwanawane. Kwa hiyo anatusaliti.
Nafikiri hivyo. Sijui mwenyewe kapangaje, lakini kasema hataki kabisa, tusimhusishe na tusimfuate kabisa.
Anasaliti kikosi. Kwa amekuwa jasiri.
Kuna kitu labda kuna jambo kapanga mwenyewe, lakini ndio hivyo. Kasema siogopi chochote, simuogopi Lado, simuogopi mtu yoyote, simuogopi kabisa.
Mimi nilikuwa na umuhimu wa malaria, sasa hivi naendelea vizuri, vimebaki vidonda tu mdomoni. Nilikuwa napita natokea kule, eti nimemwona mwanawane na mke wake eti wanaongea ongea eti habari za polisi polisi, eti wanataka kupeleka wewe polisi, eti wewe muuaji eti.
Polisi?
Wewe unaua eti?
Nimekuelewa.
Mimi naenda kule.
Hoja Mganda.
Baba.
Mwanawane akamatwe haraka sana.
Bado mimi narudi.
Mwanawane, unataka kunisaliti?
Narudi. Narudi, mtaniua. Msiniue. Narudi, msiniue.
Unataka kwenda kushtaki
Siendi polisi, siendi sehemu yoyote. Bado. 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 Tuko pamoja.
Sikia kwambia kitu kimoja. Hapa mke wako usilie kwenye msiba wangu.
Sifanye.
Tulikupenda sana mwanangu.
Unafanya hivyo Lado. Nimekwambia narudi.
Alisema anapita.
Nimetuma silaha na mkubwa.
Umeagizwa silaha?
Ah.
Okay. Silaha zipo. Unahitaji silaha ngapi?
Nataka silaha 6, MP3, 3310 na tetracycline.
Sure. Nafikiri hapo toboa tetracycline hautapata. Kwa sababu hii mashine ni 4 Sana ambacho jamaa alikikodisha hakijarudi, nafikiri kesho kutwa. Ila hizi nayo kama pea tano hivi za mashine ambayo ni moja ni X2. Hiyo kidogo ni nzito, ambayo unaweza ukafanya kazi sehemu yote kwenye benki wapi, ambayo ni kubwa, ambayo hizo ziko mbili. Alafu na MG na Express ziko tatu ambazo humo ndani yake kuna gobole moja ambalo gobole moja hilo ni zito nalo pia. Sasa nafikiri hizo katika shughuli zako zitakufaa. Sijajua matumizi yake unaita, ila utapokuwa unajua kama hivi, basi hizo mashine zipo hapo, umepata. Una kiasi gani?
500,000.
Aisee, 500,000 hapa mashine na
Sawa, Headmaster, unajua nini wewe ndugu yangu, au sio? Mimi cha kuomba tusaidiane. Kweli kwamba ndio mimi nimepewa la milioni 2, na katika milioni 2 hizo na kuomba uchukue milioni 1.5, 500,000 na mimi nifanyie mambo yangu.
Okay.
Unajua mimi nataka kutanua tanua hii na totozi kale kale bata. Na demu wangu mmoja yani nini namuunga kinoma, kwa nataka nimuunge, lakini mimi nibaki na 100,000.
Okay. Anyway. Tufanye hivi. Wewe utakula kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali sana. Wewe utakula hiyo nusu na mimi nitakula nyingine, lakini mambo mengine yataendelea sawa. Hiyo shughuli yenyewe ni lini?
Kesho jioni mida saa 1 hivi tunaanza safari.
Kesho jioni. No problem. Sawa. Mimi nafikiri sasa ili zoezi mpaka kesho saa 12:30. Nitakuwa nishamaliza kabisa kuviweka level hivyo vifaa na kuvikusanya sehemu na kuvihifadhi vizuri ndani ya hala zake, kwa sababu vile ni vifaa adimu ambavyo ukija pale uje full kabisa.
Sasa umeelewana?
Tumeelewana? Man to man, win to win. Kwa hiyo unaponikabidhi pale, basi na mimi nakukabidhi mzigo, unaenda kufanyia kazi,
Haina shida.
si ndio bwana? Okay, mimi nafikiri haina shida. Kesho.
Hauna sample.
Ah, okay, yeah. Huwa na vifaa vyangu, hiki ni cha kwangu ambacho natumia na shughuli zangu mbalimbali. Alafu vipo viwili katika zile tano, basi mimi nitakupatia nne, nafikiri zitafaa zaidi. Oh, sorry, elekeza huko tafadhali, ni hatari sana.
Jali master.
Yeah, umeona hii ndio hii ambayo naitumia mimi kwenye shughuli zangu hapo, na hii nyingine ambayo sasa basi mimi nafikiri hilo zoezi kesho saa 12:30 uje full. Kwa hiyo mimi nafikiri tutawasiliana.
Wewe unauliza vipi nini wakati wote tupo kituoni unauliza afande anaopita nje ni nani? Hawa ndio wenye kazi zao, mwache huyu bwana akague. Eh bwana, hebu mchekicheki pale. Huyu pengine amegongwa na nyoka huyu. Ehe, au pombe zao huku vijijini.
Huyu mimi mjomba wangu.
Ha?
Huyu hapa mjomba wangu.
Da?
Sasa kabisa ushahidi.